Kwa sababu hata wakati wa mahojiano ile nataka yake ya kwanza tulisikia sauti ya zege, nataka. Kwa hivyo tunaposikia hiyo, ukiamini una nguvu hiyo, kuombe Baba Josephat Maleri Utouh usogee na uje usimame hapa mbele, na wakati huo huo ni kuombe mwakilishi wa provincial kwa ajili ya neno. Karibu baba.
Mpendwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mpendwa Padri mpya Padri Josephat Maleri Utouh, mpendwa Padri Mkandala, paroko parokia hii ya St. Kizito, mapadri wote mliopo, mashemasi wote mliopo hapa, watawa wa kike na kiume, wapendwa wazazi na familia yote ya Padri Maleri, wanakamati ya maandalizi ya St. Kizito na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nasimama hapa kwa niaba ya mkuu wetu wa shirika jimbo letu la Afrika Mashariki, Padre Simon Asira, ambaye kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake hakuweza kuwa nasi, lakini ameniomba nimwakilishe katika tukio hili la kumpadrisha kaka yetu. Kwa niaba yake basi napenda kutoa shukrani nyingi na za dhati, kwanza kabisa kwa Mungu ambaye ametukutanisha hapa, lakini hasa kwa njia pekee zawadi ya wito ambao amemjalia kaka yetu. Kweli Mungu anachagua kilicho chema, na tunashukuru kwa zawadi hii ya kuongeza mchungaji katika shamba lake, tukimshukuru na tunamwombea padri wetu. Pia ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa utayari wake wa kuwepo hapa, ingawa tunajua ni jukumu lake, lakini kwa kuwa tayari kwa wakati ambao ni wa mapema kabisa kufika na kumpa hili daraja takatifu. Baba, tunasema asante sana. Pia shukrani zangu nyingi na za dhati kwa niaba ya provincial na Wasalesiani wote, ningependa kuwashukuru wazazi wa padri wetu mpya, Baba na Mama Utouh, kwa malezi mazuri mliompa, lakini hasa kwa sadaka mlioitoa ya kumtoa kwamba aweze kumtumikia Mungu kama padri. Tunawashukuruni sana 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 na Mungu awabariki. Tunamshukuru sana Baba Paroko. Kama mlivyosikia ni upadirisho wa kwanza, zimekuwepo changamoto za hapa na pale, lakini Baba Paroko hakukata tamaa, pamoja na kamati yake kutushirikisha, kujadiliana na kuona kwamba mambo yanapendeza, ama sio? Okay, kwa hiyo tungependa pia kutoa shukrani zetu nyingi na za dhati kwa Baba Paroko kwa maandalizi aliyoyafanya, lakini tunajua kwamba nyuma yake ipo kamati na wanaparokia wote. Tungependa kusema asante sana kwa hayo yote ambayo mmeyafanya na Mungu awabariki. Sisi Wasalesiani kazi yetu ni kazi ambayo ni ya kuwalea vijana. Kwa hiyo padri wetu ambaye tumemwita, tumempadrisha leo, anajiunga na shirika la kufanya malezi ya vijana, na kwa hapa Tanzania, kwa hapa Dar es Salaam tuko Upanga, kituo cha vijana, na Oyster Bay, chuo cha ufundi. Kwa utamaduni wetu, provincial muda kama huu anatakiwa kumpa Utume wake anaenda kufanyia wapi? Provincial amesema bado anajaribu kuweka mikakati vizuri, itakapoeleweka basi atamwambia anaenda wapi. Kwa hiyo kwa leo hatutaweza kuambia ni wapi anakwenda. Mungu awabariki sana, na ningeomba kwa ufupi tu, kwa ufupi hapo walipo tuko familia ya Don Bosco, mapadri wenzangu wapo na mashemasi wapo na mafrateli wapo. Naomba wasimame muweze kuwatambua, wako huko. Naomba mapadri, confreres, please stand. Okay. Kuna mafrateli pia, kuna mafrateli. Okay. Okay. Hii ndiyo familia ambayo mtoto wenu mpendwa padri mpya atakuwa anaishi nayo. Tunamkaribisha sana kwa moyo na Mungu